Tusome katika kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Kama umefika mahali hapo, naomba tusome kwa pamoja. Biblia inasema, baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amefariki. Sasa ondoka, toka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Toka jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda kulingana na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kulia au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie tena Bwana Yesu makofi. Kisa hiki ni kisa ambacho tunataka tujifunze kitu kutoka katika kisa hiki. Tukiangalia wana wa Israeli, Mungu alisema kuna wakati utakuja ambapo nitawatoa katika ile nchi ya utumwa, nitapeleka katika nchi ya ahadi. Na ukiendelea kusoma hapo utakuta mtu aliyejitokeza ambaye Mungu alimchagua akawatoa hao watu au awaongoze alikuwa ni Musa. Na sio kwamba aliibuka tu, Mungu alisema naye, akamuita, akasema nakutaka wewe Musa uende ukawatoe wale watu, wapeleke mahali ambapo mimi nimewaahidi, wapeleke mahali ambapo mimi nimewaandalia, wapeleke mahali ambapo ningetamani hawa watu waweze kuishi hapo. Wakifika hapo ndo patakuwa makazi yao. Wakifika hapo ndo patakuwa mahali ambapo wataendelea kuishi kila itwapo leo. Na wakati wanaendelea na safari hii, inafika wakati ndo katika kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza tunamwona huyu Musa safari yake inaishia hapo. Yapo mambo yaliyotokea, kwa tuachane na hayo, tunaona huyu Musa historia yake inaishia hapo. Huyu Musa alipofariki pale, tunamwomba Mungu yule yule aliyemwita Musa kutoka katika kile kichaka anajitokeza tena. Kwa sababu Mungu alikuwa na ajenda na hawa watu wana wa Israeli, kuwatoa mahali pale katika Misri na kuwapeleka Kanaani. Na safari lolote ambalo alilianzisha alitamani alitimize yeye. Anajitokeza kwa huyu Yoshua, anamwambia Yoshua, sasa hivi Musa amefariki, nataka wewe ndio utasimama kwa niaba ya Musa na utawapeleka hawa wana wa Israeli katika ile nchi ambayo niliwaambia mababu zao, sio wao, mababu zao, hao wazazi wao niliowaambia, nataka nikatimilize hilo. Sasa wanafika mahali hapa, kitu kimoja ambacho tunachoona katika maandiko haya ni kitu ambacho wewe na mimi nataka tukiangalie siku hii ya leo.
Yaani hamna mtu yoyote ambaye umeketi mahali hapa ambao hamna mpango au ahadi yoyote ambayo Mungu amewekeza katika maisha yako. Yawezekana tupo mahali hapa, hapo unapoishi, yawezekana ndipo ambapo Mungu amepanga kwamba utaishi hivyo. Lakini wengine tupo mahali ambapo tunaishi, tuko safarini kama wanavyosafiri wana wa Israeli. Wakitoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine ambapo Mungu amewapangia wakaishi. Wengine tupo mahali hapa tumeitwa au tumewekwa na Mungu kwamba sisi ndio tutakuwa wakombozi wa familia zetu. Yawezekana ukaonekanika wewe ni mdogo wa umri, wa muonekano, lakini Mungu amewekeza kitu ndani yako kwamba wewe kuna kitu ambacho utakifanya kwa ajili ya ukoo wako. Na yawezekana wengine tupo mahali hapa, hicho kitu sio kwamba wewe umekianzilisha, lakini wapo wazazi wako walikianzisha hicho kitu kwa ajili ya kukomboa familia, kwa ajili ya kukomboa ukoo, kwa ajili ya kukomboa wewe mwenyewe. Lakini umefikia mahali unatakiwa ukikamilishe, na Mungu ananong'ona na wewe. Anasema na wewe kwamba hicho kitu uweze kukamilisha, ili tufike mahali pale ambapo Mungu ametuahidia. Kwa sababu hao wana wa Israeli Mungu kuwatoa Misri si ili wafikie nyikani wabakie pale, hapana. Papo mahali ambapo walitakiwa wapelekwe wao, ambapo Mungu amewaandalia, ambapo ukifika hapo hamna yeyote wa kuweza kukutoa. Yaani watafanya chochote kile cha kuweza kukutoa, hawataweza kukutoa kwa sababu Mungu ameamuru kwamba utakuwepo mahali hapo. Kwa na wewe ukijitafuta katika maisha, ndio maana hatuko wengi, kwa idadi tuko wengi, lakini katika fani na kile kitu ambacho Mungu amewekeza katika maisha yako tuko wachache. Yawezekana sote tunafanya kazi katika ofisi moja, lakini utendaji kazi wetu utatofautiana kwa sababu ya kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Inawezekana sisi sote tuko mbele hapo kwenye kompyuta tunachapa kama ni barua, lakini yupo mtu ambaye uchapaji wake ni wa tofauti na huyu, na huyu uchapaji wake ni huyu, lakini sote kwa pamoja tunategemeana. Isipokuwa kitu ambacho nataka ukione kwa ufupi hapa ni kwamba kila mtu hapa ipo ahadi ya Mungu ambayo amekupa wewe. Upo mpango wa Mungu ambao Mungu amewekeza ndani yako. Mungu hajapanga kwamba wewe ubakie kama ulivyo leo. Mungu hajapanga kwamba ubakie kuwa mtu wa chini. Nilikuwa nimesema hapa asubuhi nikasema Mungu ndio yeye peke yake ambaye anachukuaga vile vyombo vinavyoonekanika havifai, havina maana, vimekataliwa, anakichukua, ana uwezo wa kukibadilisha na kukifanya kinafaa, kikawa cha maana, kikaweza kupokelewa. Hamna mahali popote ambapo utakuta shetani ameenda kumchukua mtu kilaza. Hapana, hachukui vilaza. Lakini Mungu anaweza kuchukua wale watu ambao sisi tumewakataa kabisa. Ah, huyu huna kitu wewe, hufai kitu. Nakwambia wale wasio na kitu, wasiofaa kitu, ndio Mungu ameweka mpango ndani yao, na mpango huo Mungu anautimiliza. Leo hii ni kunong'oneze tu kidogo. Wewe na mimi ambao uko hapa, kuna vita huko inaendelea duniani. Lakini hiyo vita, piga ua, pambana, hangoki mtu. Kwa sababu pale Mungu alisema hapa ni mahali penu nimewawekea. Ukiwaangalia ni wachache, ukiangalia ni wachache kabisa. Nchi yenyewe ni ndogo, lakini matendo yao ni makubwa kwa sababu ndani yao yupo Mungu mkubwa. Kwa hiyo anaweza kukaa hata kama ni mtu mmoja, lakini kuna kitu ambacho Mungu amewekeza. Kwa huyo huyo Mungu mkubwa ambaye yupo mahali pale, anawalinda wale, na wewe hapo hapo ulipo kwa mwili wako mdogo, kwa muonekano wako huo wa kawaida, lipo jambo ambalo Mungu huyu asiyekuwa wa kawaida, ambaye anaweza kukaa katika wanadamu wa kawaida, akawafanya wanadamu waliokuwa wa kawaida wakawa si wa kawaida, ili watende mambo yasiyokuwa ya kawaida. Sasa ili hawa wana wa Israeli waweze kuendelea na hii safari, kuna kitu kimoja ambacho tunakiona hapa. Ukienda kwenye kiwanda, kuna watu wengine ambao wanaagizaga vitu. Ukienda China ukitaka gari, sio lazima wewe mwenyewe uende kiwandani ukatengeneza, hapana. Unatengeneza mchoro wako, Wa gari unawataka, unawatumia wale wanaoelewa mchoro, wanakutengenezea gari, unapokea gari yako. Ukitaka mafuta hayo mnayopaka mengine hapa, mafuta mengine haya ya lotion hizi sio kama zinatengenezwa hapa Tanzania. Unamtengenezea mtu formula, unamtengenezea hiyo formula, unamtumia kule, anaelewa vya kuongeza hiki, cha kutoa, cha kufanya nini, anakuletea hiyo lotion unayoitaka. Sasa hayo makaratasi mengine kwa maneno anasemaga blueprint au mchoro ambao unaonyesha uhalisia wa kitu kabla hicho kitu hakijatengenezwa. Kwa ukimpata mtu yoyote akikipata hicho kitu anaweza kukutengenezea. Sasa hapa nipoangalia haya maandiko naona kama ni mchoro wa kwetu sisi, wewe na mimi hapo, ambao utatusaidia kuweza kumiliki ahadi zetu ambazo Mungu ameweza kutuahidi. Ukifuata vizuri hapo ni kama Mungu anampa Yoshua mchoro wa kuweza kuingia hadi kwenye nchi ile ambayo Mungu aliwaahidi hao watu. Hata kama Musa hayupo, mwenye mchoro yupo. Kwa wewe, hata kama mjomba wako alifariki, mwenye mchoro kwamba wewe utasoma mpaka kufika chuo kikuu, Mungu bado yupo. Yawezekana wewe upo mahali hapa unasema hii biashara imeferi, mshauri wangu hayupo tena, nitafanya nini? Nitakwenda wapi? Nataka nikwambie, ambaye alijua hiyo biashara inaanzishwa na anajua inafikia wapi, bado mchoro wako anao mkononi. Na huyu ni Mungu aishie, Mungu asiyekufa, Mungu ambaye watu akikukataa anakuwa pamoja na wewe, Mungu ambaye watu wakisema wewe hufai anasema wewe unafaa, bado yupo na ana mchoro wako. Sasa mimi tusaidiane tu kitu kimoja ili turudishane kwenye mchoro huo, kwamba mimi nibakie katika mchoro, ili nikibakia katika kwenye mchoro manake safari yangu itakuwa ni nyepesi, itakuwa ni mahali natoka sehemu moja na nikafika sehemu nyingine. Kwa kweli matamanio yangu yanatamani kila mtu abakie katika mchoro wake. Kwa sababu nataka nikwambie, kila mtu akabakia katika mchoro wake au katika ahadi ambayo Mungu au kusudi ambalo Mungu anataka alifanye, yani hapa tutakuwa tuna shida kabisa. Kuna watu wengine hapa mna makampuni kichwani hapo. Kuna watu wengine hapa ni mameneja, ukimwangalia anaonekana kwa kawaida hapo, lakini ni meneja. Kuna wengine hapa mnafanya biashara wakubwa. Kuna watu wengine mahali ulipokaa sipo ambapo Mungu anatamani wewe uwepo. Yaani Mungu anatamani akuchomoe, akupeleke sehemu nyingine, lakini anaangalia nitafanyaje fanyaje hapa. Sasa inawezekana Mungu huyu kajitokeza katika haya maandiko. Kwa tufuatane katika haya maandiko ili tuweze kusafirishana kutoka mahali tulipo tuende mahali palipo na kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kwamba wana wa Israeli wafike Kanaani. Na kusudi la Mungu lipo katika maisha yako ili utoke mahali ulipo uende sehemu nyingine. Sasa kuna hatua ambazo unatakiwa uzifuate. Tumsikilize huyu Mungu alipokuwa anampa huyu mchoro, kwa sababu huyu ni Mungu mwenyewe. Na ingekuwa afadhali labda angekuwa mtumishi poa anasema au nani anasema, lakini hapa ni Mungu mwenyewe anasema. Anamwambia Yoshua, hii safari ili iweze kuwa safari yenye matokeo, kuna vitu unatakiwa ufanye. La kwanza anamwambia Yoshua, akamwambia Musa mtumishi wangu amefariki, sasa ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli. Anamwambia Musa mtumishi wangu amekufa, sasa wewe ondoka. La kwanza ambalo naliona hapa ni kusahau mambo yaliyopita. Kwa sababu wengi tumebakia mahali ambapo tumeng'ang'ana na mambo yale ya zamani, tumeng'ang'ana na yaliyotokea jana, hataki kuangalia yale ya kesho. Kama ya jana yametokea, achana nayo, wakati wa kusonga mbele ni wako wewe sasa. Ukianza kung'ang'ania yale ya zamani, oh mimi nimefukuzwa kazi, oh mimi nimekataliwa, oh mimi ukoo wangu haunitaki, oh mimi wamesema hivi. Nataka nikwambie, au wote utakaosema wamekukataa, au wote ambao wamesema wamekufukuza kazi, au wote ambao utasema hawakutaki, katika hao wote ukiwataja majina wanayo majina, lakini hamna yule ambaye anasema mimi ndimi mimi. Hamna. Hamna yule ambaye jina lake anaitwa mimi ndio anaitwa Yesu Kristo. Hamna. Hamna yule ambaye anaitwa mimi Roho Mtakatifu. Hamna. Kwa hiyo hao wote ni wa zamani, ni watu wa kupita. Kwa hiyo kama yule mwenye mchoro yuko mahali hapo, acha yaliyopita ni yasahau. Unajua, tuende kwa uhalisia katika maisha. Tujiangalie sisi sote hapa tuliosoma, au sisi ambao tuna maisha tunafanya kazi. Wengine hapa hatuna wazazi. Wengine hatuna wazazi kabisa. Lakini we angalia katika maisha yako ulivyokuwa unaenda. Wazazi wamefariki, Baba amefariki, mama amefariki, lakini unafikiria kesho nitaenda shuleni vipi? Hapo kuna kamalaika anakuonekania. Nasikia umelipiwa ada. Imeenda imeenda, nitakaa kwa nani? Huyu amejitokeza, njoo kae kwangu. Imeenda imeenda, imetokea ya chuo. Chuo nitafanyaje hapa? Umeapply kama mkopo, mkopo wenyewe umetoka faster kwa ajili yako. Ukijiuliza hivyo vitu vilikuwa vinatokeaje hivyo, ni kwa sababu yupo Mungu ambaye yuko na mchoro wa maisha yako, ambaye yeye bado hajafa, bado yungali hai, na anajua upo mpango ambao anataka kuutimiliza katika maisha yako. Huyo ndio Mungu pekee ambaye anasema huyu, naomba uyasahau ya Musa, sasa wewe na mimi Yoshua tuweze kuongea. Sasa wewe na mimi Yoshua ndio tutakaoweza kuwaongoza wana wa Israeli. Nakupa hilo kusudi wewe uweze kulifanya. Yaani manake anamwambia Musa, Yoshua, kwamba wewe uko na uwezo wa kuweza kutembea na hawa wana wa Israeli na kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo hata wewe popote ulipo, haijalishi ni changamoto gani, haijalishi ni mapito gani, haijalishi ni magumu gani uliyopitia jana, yupo Mungu ambaye anasema, hey George, hey Joshua, yani kupo mahali ambapo nakupeleka wewe na utatembea pamoja na mimi, nitakufikisha mahali hapo kwa sababu niko pamoja nawe. Tuachane na ile kulalamika, acha kulalamika. Huyu Mungu ndio anamwambia huyu, achana na hawa. Yaani sahau ya Musa, mimi nitasimama pamoja na wewe, nitatembea pamoja na wewe. Yaani tuondoke, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende nchi ni wapayo au wana wa Israeli. Kumbuka hii ahadi Mungu aliitoa wakati Yoshua hayupo. Wakati hiyo anatoka ahadi, Yoshua mwenyewe hayupo. Anakuja kuzaliwa, ana kusudi hilo la kwenda kuwavusha hao. Ndivyo ilivyo hata kwa wewe leo. Uwezekano ukajidharau ukajiona mtu wa kawaida, lakini nataka nikwambie utamiliki ahadi yako pale ambapo wewe utasahau ya jana na kuanza kung'ang'ana na huyu Mungu. Kwa sababu yeye peke yake ndo anajua mchoro. Utakula nini, utalala wapi, yeye ndo anayejua. Kwa la kwanza likumbuke hapo ni kwamba sisi tutaweza kufanya hivyo tu ni pale ambapo tunasahau ya jana, mimi naangalia ya kesho. Mungu anasema nini na mimi leo hii? Wapi ndio mwelekeo? Nini natakiwa kufanya? Nitaishi wapi? Nitaongea na nani? Hapo itaweza kusaidia. Ukisoma katika ule mstari wa 5, Biblia inasema hakuna mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Na anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, na sitakupungukia wala sitakuacha. La pili ambalo nataka ulikumbuke ni kwamba Mungu hatakuacha katika mazingira yoyote yale. Kwenye msiba Mungu ni Mungu yule yule. Kwenye furaha Mungu ni yule yule. Kwenye kufukuzwa kazi Mungu ni yule yule. Na anasema mimi sitakuacha. Kwa hiyo maana yake kinachomaanisha, napokuwepo kazini, napofukuzwa kazi, napoambia nenda, nikitoka nje nijue bado Mungu ni yule yule. Hata kama kazi sina, Mungu ni yule yule. Napofikia mahali nafanya biashara yangu inaendelea vizuri, kila kitu kiko vizuri, afu ghafla ikazimika haendi vizuri, nachotaka kukumbuka kwamba Mungu ni yule yule. Mambo yanapokuwa mazuri, tunapocheka, tunapofurahi, tunapoishi vizuri, nachotakiwa kukumbuka ni kwamba bado Mungu ni yule yule. Wazazi wangu wote wanapofikia mahali wamefariki ghafla, au imetokea mimi nimekataliwa na watu, nachotakiwa kukumbuka ni kwamba bado Mungu ni yule yule na bado yuko karibu na mimi. Ukifika mahali ambapo utajua kwamba huyu Mungu yupo karibu na wewe, yani utajua ipo kusudi ya Mungu katika maisha yako. Kwa sababu ingekuwa Mungu hayuko karibu na wewe, manake hamna kusudi. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa na kusudi na watu hawa, ndio maana kila wakati yuko karibu na wewe. Watu watakukataa, yeye yuko hapa. Watu watakusema, yuko hapa. Watu watafanya hivi, yeye yuko hapa. Ni kwa sababu gani? Mungu yuko na kusudi na maisha yako. Lingine hapo ukisoma vizuri mstari wa kwanza inasema hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kwa huu mstari tu peke yake mimi nakuwa na kiburi. Kwa hiyo wewe bosi wangu ukinichanganya tu nakwambia yupo Mungu wangu. Yaani ninapofukuzwa kazi, yani mimi sina wasiwasi.
Yaani wewe ukisimama mbele yangu, oh, tutakuzuia, hautapata kicheo. Nakwambia mimi hautanizuia. Kwa sababu ukitaka kunizuia mimi, nizuie na huyu niliye naye ambaye humoni. Na kuweza kumzuia huyu Mungu wangu, ndio hapo mahali tutafikia sehemu ambapo mimi nitakuwa nimekwama. Lakini kama naishi na huye Mungu ambaye alihakikisha kwamba mto Yordani ukagawanyika, watu wakapita katika nchi kavu, na mimi nitapita. Huyu Mungu ambaye namjua, huyu Mungu ambaye anaweza kutenda sio wezekanika kawezekanika. Huyu Mungu ambaye alimfanya yule mama ambaye alitoka damu miaka mingi akagusa tu pindo lake akapona. Kwa ugonjwa wote mimi nitapona. Haijalishi mazingira namna gani, kwa sababu namjua huyu Mungu ambaye anasema hamna yeyote atakayesimama mbele yako ambaye atakutisha wewe. Kwa hiyo mimi ninapoenda kwenye usaili wowote, mmekaa wengi, mmekaa 600, mmekaa 6, mmekaa 7, mimi nikifika hapo nikiingia sina wasiwasi kabisa. Kwa sababu najua yupo Mungu aishie ndani yangu ambaye anasema popote pale mtakapofika, mtakapoulizwa jambo mkishindwa kujibu, Roho Mtakatifu atakuwa upande wenu kwa kuweza kujieleza kwa niaba yenu. Kwa hiyo mimi hapo nina kiburi, kwa sababu ninapoingia mahali popote pale najua sio mimi peke yangu, bali kuna karoho ambako ko ndani, kako kimya, kasemi chochote, kananisaidia mimi kuweza kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Yawezekana umefika mahali ambapo anasema hii nafasi ya kazi ni kwa ajili ya watu fulani, wewe tuma barua yako ya maombi. Wakisema hapana hapa, yani wewe uruhusiwi kabisa, hapo ndo unaporuhusiwa wewe. Wanaposema hapana, ndo hapo pa kung'ang'ana. Yaani usifikie mahali pa kukata tamaa, kwa sababu unajua kitu kimoja ulichonacho, kwamba mimi niko pamoja na huyu Mungu. Jamani, hebu twende taratibu, labda naenda haraka. Unajua rais anapotoka sehemu kwenda sehemu nyingine kuna ving'ora. Kabla ya ving'ora hivyo vimefika unavyoviona wewe, hapana. Kuna watu wengine ambao walitanguliwa kuja kukagua, kuona kuna nini ambacho kiko hapa, kila kitu kiko salama, huyu anaweza kukaribisha kuingia, ndio. Mpaka rais anaingia hapa, usifikie ule ujio wa rais ndio ujio wa kwanza, hapana. Kuna watu ambao walifika kwanza. Vivyo hivyo wewe, yani yupo Mungu ambaye yuko ndani yako ambaye anasema niko pamoja na wewe. Kwa manake popote ambapo wewe utakapokwenda utakwenda na huyu Mungu. Na huyu Mungu ambaye unakwenda pamoja naye ni Mungu muumba mbingu na nchi, yani na vyote vilivyomo. Huyu Mungu ambaye unatembea pamoja naye ndio yule ambaye hapo mwanzo alikuwa akitamka vitu vinatokea. Na sio hapo mwanzo tu, hata nyakati hizi akitamka jambo lolote linatokea. Na huyo Mungu ni Mungu yule yule ambapo yule Adamu wa kwanza alipoanguka akasema nitatengeneza upya. Na matengenezo yake hakutumia mtoto wa mjomba. Huyo Mungu akamtumia mtoto wa pekee wa kwake yeye mwenyewe. Akashuka kutoka juu huko mbinguni akaja hapa duniani. Akaishi kama wewe na mimi. Yaani akatembea katika hii ardhi iliyojawa dhambi, iliyojawa majaribu, iliyojawa maovu. Biblia inasema kwa kutembea kwake kote hamna mahali popote ambapo alitenda dhambi. Huyu Mungu huyo huyo alipoondoka, Bwana Yesu akasema sitawaacheni peke yenu, bali nitawaachieni msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, basi ndani yangu mimi kuna utatu mtakatifu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi ninapotembea mahali, yawezekana wewe ukaniona mimi mmoja, lakini nataka nikwambie siko peke yangu. Ndio maana wachawi hawaniwezi, kwa sababu hawanioni mimi, wanamuona aliyepo ndani yangu. Wakijaribu kukuloga, wakiangalia, wanaangalia mbona tuoni mtu? Hawezi kuona mtu kwa sababu wewe, huyu anayekaa ndani yako wewe, yawezekana wewe ni mtu wa kawaida, lakini yeye si wa kawaida. Na anakufanya uonekanike katika anga zisizokuwa za kawaida. Wewe si kiumbe cha kawaida. Kwa kikuweka kwenye kioo, wakuone kwenye kioo, hautokezi. Ndio maana vioo vyao vinapasuka. Sasa huyo huyo Mungu, kwa sifa hizo nafikiri nimezieleza vya kutosha. Huyo huyo Mungu anasema niko pamoja na wewe. Hapa nabii nivae vizuri koti langu, kama nimekaa vibaya, kae vizuri. Kwa sababu kama Mungu huyo huyo yuko pamoja na mimi, sina jeuri jamani. Hey, nani atanigusa? Hey, bosi wewe hakutaki kazini, unamwambia bosi kama anitaki, mpaka Mungu naye aseme anitaki, ndio hapo nitatoka hapa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu upo ule ulinzi wa Mungu. Sasa hapo ndo tunarudi katika haya maandiko, anasema niko pamoja na wewe. Kwa hiyo mahali popote nitakapokwenda kuingia, manake upelelezi umefanyika.
Mwambie jirani yako, yani popote unapokwenda upelelezi wako unafanyika kwanza. Yani hali ya usalama wako inazingatiwa. Kuna watu wengine hapa nyie mmetegwa na wachawi, na ukakanyaga hapo hapo ukapiga msosi ukamaliza ukaondoka zako nyumbani. Afu mchawi yani kachoka. Anasema yani huyu ndio tumemfanyia hivi. Watu wengine nyie mmepangiwa visa huko makazini kwenu, lakini Mungu amekutoa mahali ambapo hata watu wenyewe wanasimama anasema, ah, huyu ametoboa, ametoboaje huyu? Yaani ametoboaje? Yaani huyu ametoboa hapa. Sasa anachokifanya Mungu, anaanza kuzozana wao wenyewe. Yaani vita ya adui, vita ya adui, adui kwa adui anapigana wenyewe kwa sababu yako wewe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu Mungu yuko ndani yako. Kwa ila muhimu hapa Biblia inavyosema, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa mwambie jirani yako hapo popote upokaa, mwambie wewe Mungu yuko pamoja na wewe. Mwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Iwe ni katika majaribu, kuna watu wengine wamekaa nao hapo, yani wana huzuni ndani yao. Lakini nipo kwa ajili ya kukutangazia asubuhi ya leo kwamba hata kwa huzuni yako hiyo ulionayo, Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna watu wengine ambao tuko mahali hapa tunapitia katika mapito yasiyoweza kuelezeka. Yaani umefikia mahali unasema nikikueleza nayo pitia yale, yani wewe unaweza kuchanganyikiwa. Nataka nikwambie, ukinieleza mimi naweza kuchanganyikiwa, lakini yule ambaye yuko karibu na wewe, yeye hajachanganyikiwa. Yeye ameruhusu upite katika hayo. Na Mungu anapoturuhusu tupite katika mambo hayo, hatuachi hivyo hivyo. Kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha. Anakwambia nitakupisha katika haya ni kwa muda tu, lakini ukitoka mahali hapo wewe ni mwingine. Ukitoka mahali hapo wana habari zako. Ukitoka mahali hapo wana kitu cha kuandika kwa ajili yako wewe. Kwa mstari huu, mtu wa Mungu, kumbuka hamna mtu yeyote ambaye ataweza kusimama mbele yako kinyume na mpango ule Mungu ambao ameweka. Yaani usiangalie mtu, ili mradi huyu ni kiumbe wa damu na nyama, yaani amesimama hapa mbele, mwambie simama pembeni. Aidha unipishe au nitakwambia aliyepo ndani yangu anipishe. Kwa hiyo atakusogeza kidogo afu tutaendelea na safari. Ndio maana tuko mahali hapa si kwa sababu tulipanga vizuri, ni kwa sababu huyu mwanamume wa wanaume yuko karibu na sisi. Mwanaume wa wanaume bado anaishi. Mwanaume wa wanaume bado anafanya jambo jipya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mstari wa 6 unasema uwe hodari na moyo wenye ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Biblia hapa inasema uwe hodari na moyo wenye ushujaa. Na anasema maana wewe ndiye ambao utakwenda kuwarithisha. Angalia hapo, Mungu ndo alikuwa anasema, Mungu ndo aliwapa hawa nchi. Lakini anasema maana wewe ndio utakaye kwenda kuwarithisha. Hasemi mimi nitakwenda kuwarithisha watu hawa, hapana. Anasema nchi mimi ndiye niliyowaahidi, lakini wewe ndiye utakaye kwenda kuwarithisha hao watu nchi yao. Kwa ufupi ni hivi, ni kwamba wewe katika lolote lile unalolifanya, lile lolote ambalo Mungu amewekeza ndani yako, kuna watu ambao watafaidika kwa kuwa wewe umechukua hatua. Sio kwamba Mungu tunavyomwitaga, Mungu ingilia kati. Mungu naye amesimama pembeni anakuangalia, niingilie kati ya nini? Utakao chukua hatua wewe mwenyewe. Mungu ingilia kati, ingilia kati wapi? Chukua hatua. Sasa hapa anataka sisi tuwe hodari. Maana yake hamna chochote ambacho kitaweza kunitetelesha mimi. Yaani uhodari wangu na ushujaa wangu huu, yani hamna chochote ambacho kinatakiwa kikuteteleshe wewe. Nataka tufike mahali tuyaelewe haya maandiko, tuyaishie haya maandiko. Kwa maana yake nikiwa hodari au nikiwa shujaa, shujaa anguki kizembe kizembe. Sijawahi kumsikia Starling ya movie, yani movie imeisha, Starling alikufa zamani wakati naanza. Ai, sijawahi sikia. Kama mliwahi kuiona hiyo sijui ya lini. Lakini mchezo wote ambao utaonyeshwa kwenye TV, utamwona yule atapigwa, atasimama tena. Atapigwa, atasimama tena. Atapigwa, atasimama tena. Atapigwa, atasimama tena. Hadi mwisho wa siku ndo utamkuta yeye peke yake mwanaume amebakia.
Ana madonda, ana nini, bado yeye peke yake amebakia. Angalia movie ya Ayubu. Biblia, unaangaliaga movie ya Ayubu kwenye Biblia? Kuna jamaa mmoja anaitwa Ayubu. Mchezo wake ulianza vizuri. Kuna bwana mmoja anaitwa Shetani. Akatembea katika anga mitaa ya mbinguni pale. Akakutana na Mungu. Akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kwanza Mungu mwenyewe ndo akajivunia. Shetani akamwambia, we nipe mimi nimjaribu. Mungu akamwambia, haya mjaribu, lakini usimuue. Watoto wakangolewa. Mwanaume akabakia pale pale. Shetani akajua nikiua watoto wake wote huyu atamkufuru Mungu wake. Lakini yule mwanamume alikuwa mwanamume kweli. Alipoua watoto wake wote, aliporudi akamkuta mwanamume amesimama. Anasema, haya yote sikuzaliwa nayo. Kama ni kuyapata nitayapata mengine. Acha nisongelee na safari. Akaua mifugo yote akasafisha. Kinachomtia kiburi kumpenda Mungu ni kwa sababu ya utajiri wake. Labda nikitoa hivi vyote atabakia hivyo, atarudi. Alipotoa kila kitu akabakia pale pale. Akasema bado anaitwa Mungu. Pale ambapo watu yeye akiwatokea wanaanza kutukana, yeye hatukani, yuko pale pale anaendelea. Akasema Allah. Akarudi tena. Akasema umemshinda mtu wangu. Akasema hapana, ngoja niruhusu nimguse. Akamwambia mguse lakini usimtoe uhai wake. Akampa madonda. Yaani unajua kuna vitu vingine hata ukiumwa tu jipu, yani wewe unashughulika moja. Yaani huyu alipigwa mwili mzima. Yaani ile ulali usiku mchana. Yaani ile ukiambia mkatae Mungu na mkataa hapo hapo. Lakini alipoambiwa, alipofanywa hayo yote, hatumuoni popote Ayubu ambapo alimkufuru Mungu. Akasimama na Mungu wake, akang'ang'ana hadi wakati wa mwisho akamaliza upande wa pili. Ayubu akaibuka mshindi. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anatamani wewe na mimi tuweze kuwa nyakati hizi za sasa. Anatamani wewe na mimi pale ambapo utapigwa mguu, huu mguu utakuwa umepinda lakini utaweza kujiburuza mwenyewe. Anatamani Mungu watu watakapokutukana pale kazini, wakasema wewe haufai, wewe si chochote. Yaani anatamani wao uweze kuwachukia, lakini wewe ndio utawacheka na kuwakaribisha. Kwa sababu unajua Mungu ambaye yuko ndani yako, kwamba wote wale ambao watasema mabaya kuhusiana na wewe, Mungu shetani anatamani yani wewe uweze kureact, lakini anakushangaa, uko mwepesi. Ni kwa sababu gani tunajua kwamba mwenye haki anaweza kaanguka, lakini upo wakati ambapo atasimama tena. Yaani sio mwisho wangu. Ukiniona nimeanguka leo usinicheke. Isiwe ni kitu cha kuweza kufanyia sherehe nyumbani. Kwa sababu kumbuka kuna wakati nakwenda kuinuka tena. Nisipozimia moyo nitainuka tena tu. Yawezekana nimefukuzwa kazini, msishangilie kwamba amefukuzwa kazini, kwa sababu upo wakati utanikuta mimi ni boss katika kampuni nyingine ambayo utakuja kuajiriwa. Yawezekana biashara yangu wakati huu imezimika. Usipe wakati wa wewe kama adui yangu kuweza kushangilia, kwa sababu yawezekana unaandaliwa kwenye sherehe ya kampuni kubwa ambayo mimi nitakwenda kuifungua na wewe utakuwa mgeni rasmi. Kwa nisifikie mahali ambapo nitakata tamaa, yani niwe hodari. Kwa sababu kwa nini aliambia hivi? Kwa sababu alijua changamoto zipo. Na wewe niko hapa asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, kukupa habari njema kwamba changamoto zipo. Na hizo changamoto zote zilizopo, Mungu amekupa uwezo wa kuweza kuzishinda. Tusifikie mahali tunakuwa wanyonge kwa vitu, lakini tufike mahali ambapo sisi wenyewe tunapotembea na kufanya vitu hadi ulimwengu uwe unashtuka kidogo. Huyo mtu ni mtu wa namna gani? Kwa nini hiki na hiki akimpati lakini anasonga mbele? Kwa nini amefanyiwa hivi lakini bado upo? Ni kwa nini bado upo? Ni kwa sababu Mungu ametuambia tuwe hodari. Yaani ile ni kwamba mimi Mungu alivyoniambia ndivyo nitakavyokwenda kufanya. Kwa hiyo kama ni kabinti kakazi kamefukuzwa kwenye sehemu moja ya kazi, kanaendelea kung'ang'ana. Endelea Mungu wangu. Kwa sababu namjua huyu Mungu aliyenitoa huko kijijini akanileta hapa mjini. Kama unafanya kazi hotelini, umefukuza kazi ya waiter hapo hotelini, unasema hapana, mimi nitang'ang'ana na wewe Mungu wangu. Wala sijazirahisisha mwili wangu.
Yaani mimi nitaendelea kung'ang'ana na huyu Mungu kwa sababu namjua wapi aliponitoa na ipo sehemu anakwenda kunipeleka. Yawezekana leo sina chakula, yawezekana leo sina pakulala, yawezekana leo sina kazi, lakini Mungu kuna wakati na namna atakavyokuonekania ambayo mimi mwenyewe siwezi kuelewa. Ng'ang'ana mtu wa Mungu. Ng'ang'ana na huyu Mungu. Mshikilie huyu Bwana. Ng'ang'ana na huyu Yesu. Hata kuaibisha huyu Yesu. Ng'ang'ana na huyu Yesu, hata kudodosha huyu Yesu. Ng'ang'ana na huyu Yesu, anaweza kila kitu. Ng'ang'ana na huyu Yesu, atakuvusha mahali ambapo wanadamu hawezi kukuvusha. Ng'ang'ana na huyu Yesu, atakutoa hiyo aibu ulionayo, atakuheshimisha mahali ambapo huwezi kuheshimishwa. Mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hili jambo la tatu nataka ulijifunze ni kwamba tafakari maneno ya Mungu. Watu wa Mungu, sisi tunaishi hapa Zanzibar. Natoa mfano mwepesi kabisa. Tuko hapa Zanzibar. Hao wenzetu ambao wako hapa Zanzibar wanaenda kwenye nyumba zao za ibada mara ngapi? Mara 5. Nisaidie kuhesabu, 5. Kila siku wanaenda kwenye nyumba zao za ibada. Alfajiri mapema anaenda. Yeye asubuhi asubuhi mapema anaenda. Mchana anaenda. Jioni anaenda. Na usiku tena anaenda. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinasikitisha kwa sisi ni kwamba hatuendi hivyo kwenye nyumba yetu ya ibada. Ukija hapa katikati ya wiki, ibada katikati ya wiki yani inadolola vibaya mno. Sisi ni wepesi wa kusema mimi nimechoka, siwezi kufanya kazi, siwezi kwenda ibadani, nimechoka na kazi, siwezi kwenda ibadani. Hilo moja. Lingine la pili, wangapi ambao tuko na Biblia zetu hapa? Shika Biblia, nyanyua Biblia, usionee aibu neno la Bwana. Biblia. Sasa hiyo Biblia moja hiyo umeishika hiyo. Twende kwenye Biblia nyingine ya pili. Biblia hii wangapi wanayo? Usione aibu, inyanyue. Nyanyua kabisa juu. Biblia hiyo kuna maandiko humo ndani. Asante sana. Sasa ukiangalia, alafu mmenisaidia sana kwa mfano wenu. Kwa sababu wenye Biblia hizi ni wachache. Wenye Biblia hii inaopenya popote ni wengi. Lakini naomba tuulizane swali, wangapi ambao wanakaa Biblia hii masaa 24, hawaingii TikTok, hawapo Facebook, hata wakiwepo huko kote, lakini wanapata nafasi ya kusoma maneno ya Mungu? Tupo hapa ya watu wa Mungu. Hapo ndo tunataka kumiliki ahadi zetu. Asante, tumpige makofi jamani huyo dada. Mpigeni makofi. Sasa ukimwona huyo ni mmoja, sio kama atatokeza mwingine wa pili. Changamoto ambayo tuko nayo, Biblia hapa inasema tuyatafakari maneno haya. Yaani hapa wewe unataka kuweza kumiliki ahadi, kumiliki yale yote ambayo Mungu amekupa. Hautamiliki bila kutafakari maneno ya Mungu. Sasa mimi natarajia wale watu ambao watakuwa na Biblia hii, kila mahali ambapo unapata nafasi unaifungua unaisoma. Kwa sababu sisi tunakaga nayo masaa 24. Umeenda benki pale umesubiri kwenye foleni, watu wanalalamika foleni ndefu, wewe ni wakati wa kufungua Biblia na kusoma maneno ya Mungu. Kwa sababu ndio nafasi uliyopata pekee. Itumie. Unaisoma. Wengine hapa tunafanya kazi shamba, unafanya kazi Nungwi. Nungwi ni risala zima kutoka hapa hadi Nungwi. Kwa nini usifungue Biblia yako kwenye simu yako ukayasoma maneno ya Mungu, ukajengeka kiroho wakati uko safarini? Yaani ukawa mtu sio kwa wa kawaida unapofika pale. Nataka nikwambie, unapojawa na maneno ya Mungu, hata maneno yako unapoongea na watu yanakuwa yamejawa hekima. Wengine mmeitwa wachungaji si kwa sababu mlinukuu maandiko, isipokuwa ni pale ambapo mlipokaa kwenye kila aina ya kikao ofisini mliongea kwa hekima.
Wakiangalia umri wako na maneno unayoyatoa hayaendani. Ni kwa sababu gani? Wewe unaongea maneno yasiyokuwa ya kawaida, kwa sababu kitabu ambacho nakisoma si cha kawaida. Watu wa Mungu, twende taratibu. Leo hatutaenda haraka, hatutakula muda. Biblia hii ni kitabu cha kipekee ambacho kimeandikwa na watu kutoka katika maeneo mbalimbali. Hawa watu wakati wanaandika Biblia sio kwamba walikaa sehemu moja. Unajua kwenye vikao vyetu huko, kama tunapoweka mpango mkazi wa ofisi au mpango mkakati wa ofisi, tunakutana sehemu moja, tunakunywa na chai, tunalala hapo, tunaongea hapo. Lakini hii Biblia iliandikwa na watu katika sehemu tofauti tofauti. Kila mtu huko kwake anaandika, na huyo anaandika, na huyo anaandika. Lakini walipovileta vitabu vyote kwa pamoja, hivi vitabu vyote vya Biblia havipingani, vinaendana. Ni kwa sababu gani? Hiki kitabu kilisimamiwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Alikuwa anawaongoza hao waandishi kwa sababu alijua haya maneno yatakayokuwepo kwenye hiki kitabu si ya kawaida, bali ni maneno ya Mungu. Ndio hata kwa lugha zao tofauti tofauti, Kigiriki, Kiebrania, wakaandika hicho kitabu. Walipokitengeneza kimoja, ukiangalia reference ya mstari huu kwenda huku na huku, unakuta vinaendana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliongoza Roho Mtakatifu viandikwe hivyo. Na kama aliongoza Roho Mtakatifu viandike hivyo, huyu Roho Mtakatifu ndiye ambaye Mungu anasema atakuwa msaidizi wetu. Sasa huyo msaidizi, ili uweze kumjua zaidi, anapatikana katika hii Biblia, mtafute humu ndani. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Inatakiwa tufike mahali tumejawa neno. Bwana Yesu alijawa neno. Alipofika mahali pale shetani anamjaribu, anamtupia hili neno, ana neno lingine la kumpa. Anamtupia hili neno, ana neno lingine la kumpa. Sasa wewe tukikutupia neno moja, huna neno la pili la kutupa. Ndio maana tukikupa neno moja tu, ukishindwa tunakutia maji. Hii sio sifa. Lakini inabidi tufikie mahali ambapo mimi sitalala nyumbani kwangu hadi nisome neno la Mungu. Mimi sitaingia kazini hadi nisome neno la Mungu. Mimi sitatembea kiuzembezembe hadi nisome neno la Mungu. Yaani kila mahali uwe umejawa maneno ya Mungu. Nataka nikwambie hautayumbishwa chochote. Na kwa nini anasema haya maneno ya Mungu yasikutoke kinywani mwako na uyatafakari? Jambo lingine la pili ambalo tunaliona hapo, ambalo ni bei yake, ni kwamba wewe maneno ya Mungu yanapojawa ndani yako, yakakaa vizuri ndani yako, dhambi haikupati. Atendaje dhambi wakati maneno ya Mungu yamejawa ndani yangu? Yaani wewe unakuwa si kiumbe cha kawaida. Unakuwa umejawa na maneno ya Mungu. Kwa tukifika mahali hata unapo dhambi inapokukaribia, unaweza kuona hii huku mazingira tunakuelekea siku. Ukimwona mtu matamshi yake haeleweki, yani unaweza ukamzima. Ni kwa sababu gani? Umejawa na maneno ya Mungu. Yaani wewe haututakiwi kuweza kutoa tangazo. Huko unakoingia ni baa, huko unakoingia ni baa. Neno la Mungu likijawa ndani yako, kuna Roho Mtakatifu kanatembea pamoja na wewe. Kana kunong'oneza kwa upole huko unakoenda siku. Kama ni kijana unajua utaka kumchumbia binti, ukakutana naye, ukamwona ni mzuri kabisa. Ukaenda nyumbani ukiomba na ukatafakari maneno ya Mungu. Unaweza kurudi kwa ile binti ukasema hata kwa uzuri wake, lakini sio anaendana na mimi. Wewe ni binti, kijana amekufuata, anakuangalia, nataka nikuchungie binti. Usimwangalie kwa pesa alizonazo, usiangalie kwa suti alilovaa. Mwite huyu Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, dada yangu. Usije ukajutia yale ambayo yatarajii. Tuyatafakari ya maneno ya Mungu. Nenda kamuite huyu Mungu, muombe Mungu, huyo ni sahihi au sio sahihi? Kwa sababu Mungu ndiye atakwambia wewe huyo ndio sahihi na huyo sio sahihi. Lakini utakapofika mahali ukamwona huyu mtu ndio sahihi, ukasema ndio, na Roho Mtakatifu amekuongoza, Mungu akubariki. Lakini ukienda kujipeleka wewe mwenyewe itakuwa ni changamoto. Inabidi tufikie mahali ambapo tujawe na maneno ya Mungu, si kwa ajili ya kiburi wala kuwanyanyasa watu wengine. Kwa sababu kuna watu wengine hapa ambao wanaweza kafika kwa sababu huyu hana gari, hana chumba, hana kazi, siwezi kuonana naye. Yawezekana Mungu amekuongoza kwa huyo, na wewe ndo Mungu amekuweka kwa ajili ya kumbariki huyo. Kwa sababu kuna watu wengine tuko na nguvu lakini maarifa hatuna.
Maarifa haya unayabeba wewe. Na ili uweze kufanya hayo maamuzi sahihi na maamuzi yenye kumpendeza Mungu na yatakayoweza kukufaidi wewe, ni pale ambapo tutapata nafasi ya kuyatafakari maneno ya Mungu. Nikuombe chonde chonde, mtu wa Mungu, popote pale ulipo. Zama hizi tunazoishi ni zama za mwisho kabisa. Tafuta nafasi ya kusoma maneno ya Mungu. Tafuta nafasi ya kuchukua Biblia kwa kaa nayo kaelewa. Usifike mahali ambapo mtu anayetembea tu, hapana. Usiwe busy sana na maisha. Kuwa busy na maisha lakini soma maneno ya Mungu. Yaani wewe huna ubize wowote ambao unamzidi Bwana Yesu. Bwana Yesu alikuwa busy kuliko wewe mwenyewe hapa. Yeye alikuwa Mungu mwana ambaye anaishi hapa duniani. Anatekeleza duniani lakini ana mawasiliano na huko mbinguni. Lakini alikuwa na uwezo wa kuamka alfajiri, alikuwa na uwezo wa kuhubiri injili, alikuwa na uwezo wa kutembea kila sehemu. Na hatuoni mahali ambapo Bwana Yesu anasema nimechoka. Aliendelea kuhubiri injili. Kwa na sisi tuketi katika kuyasoma maneno ya Mungu, tuyatafakari maneno ya Mungu, hiyo itatusaidia. Kwa kumbuka la kwanza, achana na mambo ya zamani. Yasahau yale yote ambayo yamepita. Yale yote ambayo umepitia, achana nayo. Unaanza kurasa mpya. La pili, kumbuka kwamba Mungu yuko pamoja na wewe popote pale ulipo. Haijalishi umeenda chini ya bahari, uko wapi, Mungu yuko pamoja na wewe. La tatu ambalo natamani wewe uendelee kulikumbuka, maneno ya Mungu. Hakikisha unatafakari maneno ya Mungu haya, yanakaa ndani yako vya kutosha, yatakusaidia wewe kuendelea kusimama. Na hakikisha uwe hodari katika kila jambo unalotenda. Si wakati wa kukata tamaa, wakati wa kusonga mbele. Jambo la mwisho ambalo tunaliangalia hapa, ambalo ni kubwa, nikaona niweke la mwisho. Ukisoma katika ule mstari wa pili, Biblia inasema hivi: Musa mtumishi wangu amefariki, sasa ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli. Watatu, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Unajua kuna kitu kimoja tunapenda sana kunukuu maandiko. Yaani wepesi wa kukurupuka na tuna kunukuu maandiko. Hapa Mungu amenipa. Hapa nipokanyaga Mungu amenipa. Amekupa, akupi hivyo hivyo. Akupi hivyo hivyo. Yaani ili Mungu akupe mahali unapokanyaga lazima umiliki katika ulimwengu wa roho. Yaani usipomiliki katika ulimwengu wa roho, hiyo sehemu haitakuwa yako. Mungu aliwaambia hawa watu. Hawa watu walikuwa na taratibu au namna ambavyo walikuwa wanaenenda, namna ya kujitakasa wana wa Israeli. Walikuwa wanajitakasa kila itwapo leo. Watu wa dini walikuwa ni wana wa Israeli ambao walijua dini yao vizuri na ipasavyo, walifuata utaratibu wa dini. Ndipo Mungu aliposema, akasema popote ambapo mtakwenda kukanyaga mimi nimewapeni. Na kwa sababu Mungu aliwapa wao. Na ili wewe uweze kuhakikisha kwamba kila mahali ninapokanyaga nimepewa, inahitaji imani. Na imani hiyo ili iwe thabiti na iweze kudumu, lazima hiyo imani iweze kujengeka. Na utakuwa na imani ni pale ambapo wewe unahakikisha utakatifu wako uko sawa. Vitu vingine tusishtukage pale ambapo tunakuta mpendwa amedharauliwa, ananyanyaswa. Yawezekana anaitwa mpendwa lakini sio mpendwa tena. Yawezekana tulikuwa tunasali naye lakini hatuko naye tena katika ulimwengu wa roho, tuko naye katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo pale ambapo utafikia mahali kila kitu kiko sawa wewe na Mungu, Biblia inasema hivi, popote pale ambapo nyie mtakwenda kukanyaga, hapo itakuwa ni mahali penu. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, haya yote yatakusaidia wewe kusimama na kumiliki yale ambayo Mungu amekupa katika maisha yako. Yeyote ambaye yupo mahali hapa, lipo jambo ambalo Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Wote ambao tuko mahali hapa, yawezekana tukaonekanika wa kawaida, lakini Mungu anataka kufanya kitu kisichokuwa cha kawaida katika maisha yetu. Sote ambao tuko mahali hapa, Mungu ametutenga kwa ajili ya kazi na kusudi maalum. Yaani we haupo upo tu. Lipo jambo ambalo Mungu anataka kufanya. Watu walipomwangalia Musa walijua Musa huyu ni wa kawaida. Lakini Mungu alipokutana naye alijua huyu si wa kawaida kwa sababu mimi nakuwa pamoja naye.
Na wewe kwa sababu uko pamoja na huyu Mungu, wewe si wa kawaida. Ipo kusudi ambayo Mungu anataka ulitimilize. Na lingine ambalo nataka ulikumbuke ni kwamba popote pale ambapo Mungu amekuandalia, wapo watu ambao wanamiliki eneo hilo. Mungu anasema niwaandalia mji, lakini umo katika mji huo wapo Wahiti. Hakuwatuma mahali ambapo hakuwepo mtu, hakuwatuma mahali ambapo hamna chochote. Akawaambia nimewaandalia sehemu, lakini sehemu hiyo mnapoenda wapo Wahiti, lakini kwa sababu mimi Mungu nimesema mtaingia mahali hapo. Na nipo mahali hapo kukutangazia asubuhi ya leo, kama yupo mtu ambaye ameshikilia nafasi yako ya kazi, kama Mungu amekuandalia hiyo nafasi ya kazi, utakwenda kuichukua. Na kama kuna biashara umeianza, umefikia mahali ambapo umekaa katika hizo biashara, unaangalia kuna huyu anafanya biashara sawa na mimi, kama Mungu amesema ukaianza hiyo biashara, ni wakati wa kwenda kuianza, kwa sababu Bwana amesema, na katika hiyo biashara utakayokwenda kuifanya utaenda kushamiri, kwa sababu hamna chochote ambacho Mungu amekisema ambacho kitarudi kwake bure. Yawezekana kwa wakati huu lisiweze kutimilizwa, yawezekana kwa wakati huu likabakia mahali pale pale, lakini nataka nikwambie uzao wako utaenda kumalizia hiyo kazi uliyoenda kuanza. Usiwadharau watoto, usiwaone watoto kama si kitu chochote, hawana mahali popote pa kwenda. Nataka nikwambie Yoshua alikuwa bado ni kijana mdogo, lakini Mungu alipokutana naye, alipomwambia, akapewa nguvu mpya, akapewa kasi mpya na akasonga mbele. Na vivyo hivyo hata wewe, yawezekana kupo jambo ambalo walilianza wengine, ni wakati wako wa kuweza kulitimiliza. Vita hii ilikuwa sio vita ya kawaida. Hao wana wa Israeli waliokutana nayo njiani yalikuwa ni mambo ambayo si ya kawaida. Na nataka nikwambie hata wewe asubuhi ya leo, yapo mengi ambayo unapitia si ya kawaida. Lakini nataka tumuombe Mungu asubuhi ya leo, lile kusudi ambalo Mungu amewekeza kwa ajili yako tukalione likitimia. Wengine hapa tumeitwa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Wengine hapa wameitwa kuwa wana maombi tu. Wengine hapa wameitwa kuwa walimu. Wengine hapa wameitwa kuwa watu ambao mtafungua makampuni. Wengine hapa wameitwa kwa ajili ya kufanya kazi kwa watu lakini kwa ubora usiokuwa wa kawaida. Wengine hapa wameitwa kwa ajili ya kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Nataka nikwambie watu ambao walivumbua vitu visivyokuwa vya kawaida walikuwa watu wenyewe ni watu wa kawaida, lakini Mungu akaweka maarifa ndani yao yasiyokuwa ya kawaida, wakafanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Kama hayo mambo waliweza kuyafanya wao, na hata wakati huu na nyakati hizi Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kufanya hicho kitu kisichokuwa cha kawaida mahali popote pale ulipo. Yaani hapa sasa hivi si wakati wa kusema niko ugenini. Inawezekana Mungu alikuleta mahali hapa kwa kusudi. Alikuleta mahali hapa kwa shughuli maalum. Ndio maana watu wengine tuko hapa Zanzibar, tulikuwa kila wakati tunasema nitakwenda kujenga nyumbani, nitakwenda kufanya hiki nyumbani, nitakwenda kufanya hiki nyumbani. Miaka inaenda, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, haujafanya chochote nyumbani. Wakati wewe ulitakiwa ufanye hicho kitu mahali hapa. Usisubiri wakati wa kwenda nyumbani, wakati wa kufanya ni wakati wa sasa, na tutafanya hapa hapa na tutafanyikiwa hapa hapa, kwa sababu Mungu wetu hana mipaka. Tusifikie mahali pa kumwekea huyu Mungu mipaka. Tusifikie mahali pa kutishwa na mtu yoyote. Mungu anasema ya zamani tuyaache. Kama watu walikujua wewe ni kilaza, wewe huwezi kufika mahali popote, huwezi kufanya chochote. Nataka nikwambie pale ulipokutana na Mungu tu, yani Mungu alibadilisha. Yaani ukigeuka tu ukikutana na huyu Mungu, anakufanya wewe uliyekuwa kilaza uwe mtu uliyekubalika. Wewe ambaye mtu uliyekuwa ufai utakuwa mtu unayefaa. Wewe mtu usiyejulikanika, mtu unayejulikanika. Wengine mnajulikanika kwa sababu ya matendo yenu, mienendo yenu, ndio maana mmekubalika. Lakini nataka nikwambie tukisimama kwa namna hiyo, Mungu ataweza kutusaidia. Tupo mahali hapa kwa ajili ya kusudi. Na kusudi hilo tutaliona linatimia katika maisha yetu. Hakikisha unang'ang'ana na huyu Mungu. Jua kwamba Mungu popote pale unapoingia yuko pamoja na wewe. Nakwambia vita itainuka, lakini jua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Sitajali nini ambalo watu watakwenda kusema, mimi la kwangu nitaangalia huyu Mungu. Nataka kwa dakika hizi chache tujue na kutambua hilo kwamba sisi tuko pamoja na huyu Mungu ambaye anaweza kufanya yaliyo makubwa na yaliyo mazito yasiyokuwa ya kawaida. Tusijiangalie kama watu wa kawaida jamani. Tuko na Mungu ambaye anaweza kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Na tungetamani afanye hiyo katika maisha yetu.